Naam, karibu. Kama ambavyo nilikuahidi pale awali ni kwamba tunakwenda kuzungumzia masuala ya usafiri, na usafiri ambao ni maarufu sana katika miji mikubwa hapa nyumbani kwetu Tanzania. Siwezi kusema huko duniani kwa sababu kidogo experience inaweza kuwa inatofautiana. Ni usafiri huu hapo tunaozungumza inaweza kuwa ni wa baskeli katika miji mikubwa. Kwa Dar es Salaam kuna watu wana baskeli zao hapo, lakini sio kwamba zinatumika kwa watu wengi sana, sio public sana. Ni usafiri ambao unatumia mtu mmoja mmoja. Pogoro anaweza akachukua baskeli yake huko akasema leo ngoja niende sokoni, ni sehemu ya mazoezi na vitu kama hivyo. Lakini nazungumzia usafiri ambao unahusu public au umma ambao pia uko katika mlengo wa kibiashara, bajaji pamoja na bodaboda, lakini hasa bodaboda kwa sababu ukiangalia katika jiji la Dar es Salaam bodaboda ni nyingi sana na zinatoa huduma hadi vichochoroni. Kwa hiyo tunaweza kusema sehemu kubwa ya wakazi wa Dar es Salaam wanatumia usafiri wa bodaboda. Nikiwemo mimi mwenyewe natumia bodaboda sometimes kwa ajili ya kufika katika maeneo kwa wakati. Sasa usafiri huu unahitaji miongozo, taratibu na pia kufuata misingi ya kisheria ambazo zimewekwa na nchi kwa ujumla wake. Masuala ya usalama yanahusu pia kwamba usafiri unaotumia kwako binafsi uko salama? Je, alokubeba anatambulika rasmi kisheria na unamtambuaje? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni issue ambayo kidogo ni mtambuka, ambayo inagusa jamii yenyewe, wasafirishaji wenyewe na serikali. Sasa tukasema leo ni vizuri sasa tuliangalie ile swala kwa upana kidogo, kwamba ili biashara hii iweze kufanyika katika miongozo mizuri ya kisheria na kanuni, kipi ambacho kinatakiwa kiwepo? Na si kwa Dar es Salaam tu peke yake, lakini japo Dar es Salaam kwa siku ya leo tunachukulia kama pilot study. Tukasema tumtafute kwanza mkuu wa wilaya ya Ilala, ndugu yetu Damas Mpogolo, kwa sababu Ilala iko katikati pale, na ukiangalia bodaboda nyingi zinaanzia Ilala, zinakwenda hivi, zinakwenda hivi, zinakwenda hivi, yaani kama ni Yoko au kitovu. Lakini pia tukasema tutafute watu wa shirikisho la bodaboda au wasafirishaji wa bodaboda, tuweze kujua namna gani ambavyo wanafanya biashara zao hizo za usafirishaji, lakini je, serikali kwa upande wake ikoje na wao? Tuanze kwanza na ndugu yetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Ilala Damas Mpogolo, karibu sana kaka.
Asante, nashukuru sana Mheshimiwa Paul.
Long time hatujaweza kufanya vitu kama hivi, japokuwa tunaona kwa hadhara, lakini anyway, Mungu ni mwema, tumetoka mbali.
Siku nyingi, siku nyingi sana. Amina, nashukuru. Kwanza naomba nitumie nafasi hii kukushukuruni sana kwa kuturuhusu kuweza kufika hapa, lakini pia nitoe shukrani kwa management nzima ya Clouds kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, ambayo imekuwa sehemu kubwa ya kuhabarisha umma na kuelimisha umma.
Sawa sawa. Naam.
Hivyo nashukuru sana, lakini pia kwa hii nafasi ambayo tumepewa. Ni kweli tumekuja kwa sababu ya kuona namna gani tunaweza kusaidia ndugu zetu wa bodaboda. Kama unavyojua, historia ya bodaboda ilianza mbali sana kutokana na changamoto za usafiri mjini kama ulivyosema wakati unatoa maelezo ya awali. Changamoto za usafiri ndizo zilileta bodaboda. Na uwepo wa bodaboda umeingia kwa kila awamu imekuwa ikipata changamoto nyingi sana. Sasa imepelekea kama unakumbuka, kuna wakati bodaboda alikuwa haruhusiwi kuingia mjini na kuna wakati bodaboda alikuwa anachapwa fimbo. Unakumbuka mtu anaendesha anachapwa fimbo kwa sababu anaingia katikati ya mji.
Nakumbuka katikati ya mji.
Lakini unakumbuka pia kuna wakati bodaboda walikuwa wanakamatwa kwa sababu ya wrong parking. Kwa maana wrong parking, wrong parking, kwa maana hakuna mahala unapopaki. Hivyo serikali ikaamua kwamba okay, kurasimisha sasa bodaboda kwamba waweze kupewa leseni. Sasa kwenye ile urasimishaji wa upewaji leseni ndipo taratibu mbalimbali au sheria mbalimbali zikatungwa. Moja ya sheria ilikuwa ni uvaaji wa mavazi, lakini jambo la pili ilikuwa ni kwamba anapopewa leseni apewe na kituo cha kupaki pikipiki zake au bodaboda yake. Sasa kwetu sisi kama Ilala tukapata maagizo pia ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha hawa tunakwenda kuwatengenezea mazingira mazuri, lakini pia wanakwenda kujiajiri. Hivyo cha kwanza ni kwamba tunaamua sasa kwenda kuwasajili. Tunakwenda kuwasajili ili kuweza kumtambua. Kwa nini tunakwenda kumsajili na kumtambua? Unakumbuka moja ya changamoto za kuwakataza bodaboda mjini ni wizi.
Yes.
Kwamba ni wizi, mtu anaporwa simu zao, watu wanafanya, yalikuwa yako mengi.
Na matukio yalikuwa yameshamiri kweli kweli.
Sasa nakumbuka kisa cha kiongozi mmoja ambaye aliletewa malalamiko hayo kwamba bana, bodaboda hawa wamezidi, tunatakiwa tuwatoe mjini. Akasema sasa kama nyie mnataka kuwatoa bodaboda mjini, basi mimi nitaanza kuwatoa ninyi, kwa sababu na ninyi kuwa mmeshakuwa mizigo kwangu. Kama kila kitu ambacho ni mzigo kwa eneo lako ukakitoa, basi na mimi inabidi niwatoe. Hivyo tuna wajibu wa kuhakikisha tunawatengenezea mazingira. Kwanza tunawasajili wao kama bodaboda, Lakini la pili, kwenye usajili ule ule tunakwenda kuhakikisha tunawatengenezea mazingira ya kuwa na SACCOS, kwamba anaweza kukopesheka na mabenki, lakini pia kukopesheka pia na halmashauri pia. Lakini la tatu ni kwamba kwa sababu tunazungumzia swala la usalama, ni lazima kwenye usajili lazima tuwape namba.
Mm. Namba.
Sasa hii namba ambayo anapewa inatokana na pale atakapokuwa anasajiliwa, inatokana na automatic. Ukichukua hii namba, ukiscan au ukaziingiza hizi namba, unampata kabisa huyu mtu ni nani.
Mm.
Lakini kwenye usajili huo huo pia tunampa kitambulisho ambacho kile kitambulisho kina namba.
Kitambulisho.
Maana yake ni kwamba anaweza akawa amepata ajali. Akipata ajali then unapata hicho kitambulisho. Sababu nyingine ya kwenda kuhakikisha kwamba tunawapa jaketi na tunawasajili ni kwamba tunaenda kuangalia swala la usalama wa yule abiria mwenyewe.
Mm.
Yule abiria anapanda, lakini anatakiwa kujulikana ni nani. Huku mgongoni tumeweka namba. Hata wakati amekuchukua ni rahisi kuskani ile namba, kuiangalia na kuangalia bwana huyu ni po kweli aliyenipakia au ni mtu mwingine.
Mm. Mm.
Hiyo inatusaidia. Lakini jingine ni swala kama nilivyosema la kiuchumi. Mabenki haya yanaweza sasa kumkopesha huyu bodaboda kwa sababu tayari yuko kwenye mfumo, ana SACCOS, ana utaratibu, ana kituo ambacho kinajulikana, ana bodaboda yake ambayo imesajiliwa.
Kwa sababu tayari anatambulika. Mm. Ndio.
Bodaboda hiyo pia imekatiwa bima. Maanake huyu mtu kumkopesha ni rahisi.
Ni rahisi.
Lakini kwa sababu pia serikali tumeenda na jacket, taasisi yoyote inaweza, wanaweza wakaja wa Clouds wakasema bana, sisi tunataka tujitangaze. Namna gani ya kutangaza? Tunataka tuchukue hizi jackets za bodaboda tuwape, lakini tuweke matangazo yetu nyuma. Na sisi kama serikali tunataka hili jacket apewe bodaboda bure, asiuziwe. Ila tulitumie hili jacket kama sehemu ya matangazo.
Ndio.
Yaani anayeweza kujitangaza aje atangaze, sawa, lakini matangazo usije ukatangaza vile vitu ambavyo ni nje ya maadili. Yaani matangazo ambayo yako proper, ujitangaze, alafu kisha huyu bodaboda tumpe jacket bure.
Ndio. Sawa sawa.
Hiyo ndio eneo jingine.
Sawa sawa.
Lakini eneo la mwisho ambalo tunaendelea kuangalia ni eneo la unadhifu na mazingira.
Yes.
Ukimwona bodaboda amekaa hivi, ana helmet yake, unamuona kabisa wewe ni nadhifu, yuko ofisini.
Yuko ofisini.
Na ukumbuke tunathamini, na Mheshimiwa Rais alitutaka kabisa hawa bodaboda tuendelee kuwathamini.
Yes.
Tuendelee kuwathamini kwa sababu mahitaji ya bodaboda hayatofautiani na mahitaji ya kwako po, wala hayatofautiani na mahitaji ya kwangu.
Ndio. Mm. Ni kweli.
Hivyo ni kazi kama kazi, ni kama kazi nyingine. Lakini pia wamekuwa msaada mkubwa kwetu sisi kwa jiji la Dar es Salaam. Hivyo kwetu sisi kama serikali ndio maana tumeenda kuhakikisha jiji la Dar es Salaam kwa maana wilaya ya Ilala kwenda tuwasajili hawa bodaboda, lakini tuwape majaketi. Majaketi pia ndo kama nilivyoeleza sababu zake zinaweza kuwasaidia, manake jaketi zitamsaidia kiuchumi kwenye SACCOS kukopa na nini. Lakini pia unaona kabisa masuala ya ulinzi na usalama, kwa maana na wao wenyewe kiulinzi na usalama. Lakini pia tutaanza kampeni pia ya kuhakikisha kwamba wanaendesha vizuri barabarani, kwa sababu kwa takwimu ambazo tulizipata kutoka Moi inaonyesha kabisa katika wale wanaokwenda Moi watu 2600, 60% ni ajali.
Ndio.
Katika ile 60% ya ajali, 40% ni ajali ya bodaboda.
Ya boda.
Sasa ile 40% ambayo ni ajali ya bodaboda, 96% ni wanaume. Na ile 98 kati ya wale wanaume, 98% ni kati ya miaka 15 na miaka 35. Unaona muhimu sasa twende kwenye kampeni ya kuokoa hiki kizazi cha hawa vijana, na ndio nguvu kazi ya taifa la leo.
Mm.
Sasa chukua hiyo hawa 8,000 na mia ngapi, anza kukokotoa 8,600, utakuta ni vijana wangapi wanaopata, lakini pia gharama kiasi gani ambazo wanainka, na wangapi wanaopata matatizo ambao wanapoteza maisha.
Ndio, ndio. Lakini pamoja na yote hayo, Mheshimiwa Edward Mpogolo, kwenye idadi hiyo hiyo unayozungumza ni kwamba angalia maumivu ya unaowaacha.
Ndio. Yes.
Sawa. Sasa tulikuwa tunazungumza hapa na nafikiri sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametupa picha halisi kwamba kwa nini watambulike na kwa nini pengine ni muhimu wao, lakini ni vizuri pia tukaenda kwenye upande husika sasa kwa ndugu yetu Tito Lazaro. Tulikuwa tujasalimiana baada ya sawa sawa.
Salama kabisa.
Tito Lazaro yeye ni ndo afisa habari au msemaji wa shirikisho la wasafirishaji wa bodaboda pamoja na bajaji katika mkoa wa Dar es Salaam, bosi mkubwa kabisa.
Sana sana.
Anayozungumza mheshimiwa hapa Edward Jonas Mpogolo kuhusiana na ishu yenu nzima, nafikiri ni kitu kizuri sana serikali.
Ndio. Sahihi.
Kabla ya hivi vitu, mwangalie Mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyopendeza pale, nadhifu kabisa, yuko vizuri ni kabisa.
Ndio. Ndio.
Changamoto gani zilikuwa zinawakuta hasa ambazo ni general, yani changamoto za haraka haraka ambazo zilikuwa mnaona hapa, mbona kama serikali hivi itakuwa ni nzito kuwafuata, au serikali ingekuwepo hapa tungefanya vizuri. Zipi hasa zilikuwa ni changamoto za msingi kabla ya kuanza utambuzi huu?
Kwanza kabisa ni washukuru Group na sasa kipindi cha 360 mara nyingi sana mmekuwa msaada mkubwa kwetu.
Ndio.
Tukiwa na jambo letu tukiwaomba mnatupa nafasi ili tuwahabarishe umma kwamba nini kinachoendelea.
Nashukuru sana.
Na tumshukuru sana Samia Suluhu Hassan, amekuwa pia anatujali sana kututhamini madereva pikipiki kwa mambo mengi sana ambayo elezea mengi hapo baadaye. Changamoto kubwa ilikuwa ni kwamba ameongea Mheshimiwa DC hapa. Kubwa ilikuwa ni madereva wengi tulikuwa hatuaminiki. Sasa kwenye swala la uhalifu, hawa ni wahalifu, madereva hawa hawajitambui, madereva hawa wako lafu. Huku mjini tulikuwa tunazuiwa kuingia miaka karibia mina, dereva unaishia Tazara, unaishia kule maeneo ya Uhasibu, unaishia Salenda, unaishia Magomeni, unarudi.
Ndio.
Na ukiingia huku mjini, yani ni bora muuza madawa ya kulevya kuliko bodaboda. Lakini alivyoingia Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyetoka, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, aliweza pikipiki ziingie mjini na tukapewa vituo 7 katikati ya mji. Sisi kwetu kwa ni jambo kubwa sana. Baada ya kuingia Mheshimiwa Edward Mpogolo, vituo kutoka 7 hadi vituo sasa hivi 78 mjini ametuongezea Mheshimiwa DC. Hakuishia hapo tu, akaelekeza sasa madereva sisi hii tuaminike sasa tu uniform maalum, uniform ambayo dereva atatambulika. Uniform itakuwa kwenda namba kama ambazo namba unaziona pale. Ile namba ukiingia tu katika mfumo, hata kama una kisimu cha kiswanswadu tu, unaweza ukapata detail zote za dereva yule.
Ndio. Kwamba huyu ni fulani.
Huyu fulani anapaki sehemu fulani mpaka anapoishi, na ukitumia hadi picha yake unaipata na mtu wake wa karibu, yani taarifa nyingi unazipata kupitia namba hiyo ambayo ipo hapo. Sasa hii namba itafanya sisi madereva sasa tuaminike na serikali, tuaminike kwenye ile dhana kwamba hawa ni wahuni hawajitambui. Sasa hivi Mheshimiwa DC kwa maelekezo yake hiyo sasa inakufa taratibu na inazidi kuondoka zaidi. Jana Mheshimiwa Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, ofisi ya Rais, ametoa maelekezo pale baada ya kuona Dar es Salaam tumeanza, Ilala tumeanza, kwa maelekezo ya Mheshimiwa nzima.
Sema.
Sasa wakuu wa mikoa wote wahakikishe madereva hawa wanapata wanaingia kwenye mfumo tambuzi, yani jiji wanasajiliwa, na vile vile wawe na uniform itakayo watambulisha. Hilo jambo sisi kwetu ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa maono tu ya Mheshimiwa DC wa Ilala ni kwamba sasa ameshawasaidia bodaboda nchi nzima kupitia, kwa sababu hili wazo ni wazo lake yeye, amekuja nalo, ametuambia, akatuelekeza na sisi tukalipokea kwa msaada mkubwa wake yeye.
Ndio. Sawa sawa.
Haikuishia hapo tu, madereva wengi tunapaki kwenye juani, tuko juani. Ni pale asubuhi mpaka jioni, jua lako mvua yako.
Wewe na jua, wewe na mvua.
Kupitia maoni DC jana Mheshimiwa Waziri kazielekeza halmashauri zote nchi nzima wahakikishe wanatujengea madereva boda vituo vizuri ambavyo vitatukinga na jua na mvua. Sisi kwetu hiyo ni hatua. Kwa hiyo kupitia hili tunaishukuru serikali, lakini sisi tumelipokea na tutalifanyia kazi. Pale tunazindua uniform, madereva wamekuja pale zaidi ya madereva 3000 wakiwa wanagombania kwa madereva wanagombania wanataka uniform, wanakuja wengine wana hela cash, tunawaambia hapana, kwa sasa hivi haziuzwi cash hizi uniform. Wadau, Mheshimiwa DC amtafutia wadau, kuna hawa Shells Advance wanauza oil, wamenunua madereva pale zaidi ya uniform.
Safi sawa. Safi.
Shells wamelipia, wameweka matangazo yao, na tunaomba pia wadau wengine waje kwa wingi, madereva zile uniform waweke matangazo yao ili madereva uniform hizo wapewe bure ili kuwarahisishia maisha.
Sawa sawa. DC Edward Jonas Mpogolo, hongera sana.
Naam. Asante sana, nashukuru.
Hongera sana kwa sababu ushuhuda anaotoa mtu mwingine baki hapa.
Nashukuru sana.
Mlipanga vitu kama hivyo mje mseme hivi.
Nashukuru.
Kuna kitu kimoja ambacho mimi nafikiri kitakuwa kina msaada sana kabla hatujaja kwenye shida ambayo ya kuwa support financially ili muweze kukua zaidi kutoka katika level hizo. Wakati mnazuiliwa kuingia mji, notion kubwa ilikuwa kwamba bodaboda wengi wanaoingia pale katikati ya mji wanashiriki kwa namna moja nyingine katika matukio ya uhalifu.
Ndio. Sahi kabisa.
Kuja issue ya utambuzi ambayo kikweli na nafikiri kwamba hata mimi mwenyewe nikisimama sehemu najua huyu sasa ni bodaboda, huyu sasa ndio kumchukua huyu, tofauti na zamani.
Ndio. Sahi. Ndio.
Unaona kwa initiative ambayo ameanzisha Mheshimiwa Mpogolo na nyinyi mnavyojitambua moyoni,
Ndio. Ndio.
Nini hasa ambacho pengine mnakiona kwamba sasa tunakwenda kuiondolea serikali au kuipunguzia mzigo serikali wa kupambana na wahalifu? Kwa sababu zamani uliwezi kumjua bodaboda huyu ni msafirishaji au huyu ni mhalifu.
Ndio. Sahihi kabisa.
Sasa hivi mko katika nafasi gani ya kushirikiana na serikali katika hilo ambalo mnazungumza?
Nimeongea hapo awali kwamba madereva wote wapo tayari kuvaa uniform na hilo ndio hali halisi. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutalisimamia hilo, madereva wavae zile uniform. Dereva ambaye atakayekuwa na uniform naamini hata polisi pale atakuwa hana hofu naye yule mtu. Na uzuri zile uniform pia tumeongea na wataalamu wetu wa IT wanaitwa Amtech, pia wanaweka barcode ambayo uniform zile ambazo feki itafahamika, original itafahamika.
Na hapo sasa ndio kwenye shida.
Inaweka barcode pale kwamba mtu ambaye akiwa na feki ukiskani tu kupitia QR basi unajua kwamba huyu mtu hii uniform hii sio ya kwetu, hii ni feki.
Huyo mhalifu.
Kwa sasa kupitia hilo sasa tukiwabaini watatu, wanne, watano, basi hatua kali za sheria zitachukuliwa dhidi yao, iwe fundisho kwa wengine. Kwa hiyo jeshi la polisi, serikali, tunaamini kwamba watakuwa hawana wasiwasi na sisi. Wakati mtu kavaa uniform, basi mtu maana yake amelipia leseni ya usafirishaji LATRA, amelipia maegesho, ana leseni ya udereva. Hii uniform dereva hawezi kupewa kama hana leseni ya udereva. Hii uniform hawezi kupewa kama hajalipia LATRA usafirishaji. Hii leseni hii uniform hawezi kupewa kama hajalipia maegesho. Kwa hiyo halmashauri itaingiza mapato, LATRA wataingiza mapato, au TRA wataingiza mapato. Serikali kifupi, serikali itaingiza mapato. Hela ile ambayo itaingia kupitia sisi itasaidia kujenga barabara, kujenga mashule, madawa hospitalini na vitu vingine vingi.
Sawa sawa. Kweli. Zahanati na vitu kama hivyo. Sawa sawa kabisa. Safi sana. Sasa ndoto ya kila mtu ni kukua kutoka alipo kuelekea kwenye sehemu nyingine.
Naam.
Sasa hii itakuja kwako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu yangu Edward Mpogolo, kwamba hii yote mmewaingiza katika mifumo.
Ndio. Ndio.
Sasa namna ya kuwaunganisha na taasisi. Of course najua hata kwenye halmashauri ile 442 imesharudi sasa.
Ndio, imesharudi.
Na yenyewe itakuwa ni pia pengine ni rahisi kwa sababu tayari wanatambulika.
Yes. Ndio. Ndio.
Mkakati sasa wa kwenu kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu na wenyewe sasa wana grow sasa kwamba wanakuwa kimitaji.
Ndio.
Tito huyu ambaye tunamuona leo asiwe leo tena baada ya miaka mitatu ijayo.
Yes. Yes.
Vipi mmejipangaje?
Kwanza tuishukuru serikali na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kusisitiza, na jana tumemsikia Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ametoa maagizo kwamba sasa tuende kuwakopesha kwenye hii mfuko sasa, na hii sasa tuende kuwakopesha, na ametoa maagizo katika mwezi huu tunao wa 7 lazima mikopo ianze kutolewa, na consideration pia kubwa iende kwa vijana wa bodaboda.
Ndio.
Kwa sisi tumeweka katika maeneo mawili. Kwanza ni kwamba tumeanza kuwaunganisha na mabenki mbalimbali, taasisi mbalimbali za kifedha, na nitumie nafasi hii pia kuendelea kualika taasisi za kifedha watumie nafasi hiyo ya kujitangaza wao wenyewe kwa bodaboda, lakini pia kwa sababu tunaenda kuwasajili ni rahisi kukopesheka na wako vizuri, wana muundo. Lakini pia kwa hivyo wana SACCOS sasa ambao wameenda kuianzisha SACCOS yao. Kwa maana unaweza kuwa mwanachama lakini hauko kwenye SACCOS. Lakini pia wanao wadau wengine ambao wana mifumo yao ambao wametengeneza mifumo ambazo taasisi za kibenki zinaweza zikaingia. La pili ni sisi halmashauri. Mfano kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kwa hizi fedha ambazo zilisimamishwa kwa kipindi kilichosimamishwa tuna zaidi ya bilioni 11. Yaani kuna bilioni 11 ambazo zipo. Sasa ukichukua mfano bilioni 11 ukasema unachukua bilioni 3, sawa, ziende specific kwa bodaboda, ni bodaboda wangapi watakokopa? Kwa maana watakopa wengi sana.
Sawa sawa.
Lakini ukipata hiyo bilioni 3 ukaenda kushirikiana pia na taasisi ya kibenki, benki XYZ zikashirikiana na wewe kuhakikisha hizi bilioni 3 zinakopeshwa, maanake na ile benki inaweza ikaingiza mara mbili mara tatu. Kutoka kwenye bilioni 3 mnaweza kujikuta mnakopesha bodaboda zaidi ya bilioni 9, bilioni 10, kwa maana wakanufaika, kwa sababu nyinyi kama halmashauri mtakuwa mmeweka kama guarantee pamoja na hiyo fedha.
Ndio.
Lakini la pili, halmashauri wana hizi parking kama aliyosema, parking fee. Kwa halmashauri kama jiji la Dar es Salaam tumekubaliana 10% ya parking fee inabaki kwao. Maana yake inakwenda kwenye ile sakosi yao, inakuwa sehemu ya msingi wa wao kupata uwezo wa kufanyaje, wa kukopesha. Sasa kama wako labda 100,000, haya hawa bodaboda 100,000 waliosajiliwa, kila mmoja akatoa shilingi 36,000 kwa ajili ya parking fee, 10% ikabaki kwao, ni kiwango kikubwa ambacho kitawatosha benki nyingine kuja. Lakini pia ukienda LATRA wana ile leseni ya kuendesha, ambayo leseni ya kuendesha pia LATRA wanawarudishia 20%. Sasa chukua fedha ya LATRA 20%, chukua ya halmashauri, hizo zote zinaenda kwenye mifuko yao ambayo inawasaidia sasa wao kufanyaje, kukopesheka. Lakini pia wako wadau, mfano kwa hawa ambao kwenye hivi ambavyo tunaendelea, wako wadau ambao wanaendelea nao sasa wa kuweka ile mifumo mizuri. Wako wadau ambao wanawatengenezea nini, Hizi uniform.
Uniform. Hizo jezi.
Sasa hizi uniform ni kwamba kama hapa hili tumeweka ukaamua sasa ukasema bwana Po, mimi nataka hapa niweke tangazo langu, labda tangazo XYZ kama jezi za mpira, ukaweka tangazo lako na huku ukaweka tangazo lako.
Ndio. Ndio. Kama jezi za mpira.
Kuna fedha ambazo huyu alitakiwa anunue hili jacket, utampa jaketi bure.
Ndio.
Ni sasa na unavyotengeneza bango lako ukaliweka barabarani, lakini hili bango linatembea, ni tofauti na lile bango ambalo mtu mpaka aje alikute Mwenge.
Sawa sawa. Yeah.
Sasa hili bango utalikuta Mwenge, hili bango utalikuta Kigamboni, hili bango utalikuta Chanika, hili bango utalikuta Msongola.
Linakupa mileage kubwa.
Linakupa mileage kubwa kuliko bango la station moja. Sawa, lakini yule mtu anayebeba hilo bango licha ya kuwa amepewa jaketi bure kwa makubaliano kati ya vyama vyenyewe, kwa maana kama ya shirikisho pamoja na yule anayetengeneza hilo tangazo, anaweza akasema okay, kila jaketi kwa mwaka nitatoa shilingi 10. Sasa ile shilingi 10 inakwenda moja kwa moja kwenye umoja wao, ambaye huyu mtu aliyevaa jaketi atapata nini?
Ndio.
Atapata dividend.
Mawazo mazuri kabisa.
Yes. Sasa ndio maeneo ambayo kama serikali tumeona ndipo ambapo tunaweza tukawapata. Lakini pia kama serikali ndio ile sasa eneo la usalama. Hili ni eneo la kiuchumi. Lakini uchumi mwingine ni ile ajira.
Yeah.
Uchumi namba moja ni ile ajira, ambapo sasa huyu mtu anaingia mjini, ana eneo, ana kituo, kwa sababu kama utamkamata dereva wa bodaboda kwa sababu hana kituo, wewe serikali wapi umempa kituo ambacho unasema ana wrong parking?
Ndio.
Mkuu wetu wa mkoa anasema huwezi kumwambia mtu ana wrong parking wakati right parking haipo.
Ndio.
Sasa lazima utengeneze parking vizuri, uisajili, ndipo ukimwona sehemu nyingine umwambie wrong parking.
Ni kweli. Sawa sawa, sawa sawa. Ni Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala ndugu yetu Edward Jonas Mpogolo, lakini yuko na Tito Lazaro ambaye ni msemaji wa shirikisho la wasafirishaji, nazungumzia bodaboda pamoja na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Nafikiri umeipata picha halisi ya namna ambavyo mikakati inawekwa sasa. Hawa ndugu zetu sasa baadaye tutashindwa kuwaita dereva wa bodaboda, tutaita maafisa. Maafisa. Angalia jinsi ambavyo
Maafisa usafirishaji.
Usafirishaji.
usafirishaji, angalia jinsi ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alivyopendeza na hiyo jacket.
Kabisa, nadhifu.
Safi kabisa, inapendeza na inavutia.
Sana.
Sasa kuna kitu kimoja tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, japo muda wetu umekimbia sana, japo hata kwa dakika moja au moja na nusu tu, alafu na ndugu yangu Tito nitakupa dakika moja.
Ndio.
Tumeongelea kuhusiana na zile shades, yani vituo vyao ambavyo wanaweza kujificha na jua na mvua, ni sehemu ya miundombinu.
Ndio.
Lakini vipi Ilala kuhusiana na miundombinu ambayo itawezesha hawa sasa kufanya kazi zao vizuri, barabara na vitu kama hivyo?
Ya, kwanza cha kushukuru kwamba Mheshimiwa Rais ametusaidia sana. Ukiangalia barabara ambazo zinaendelea kujengwa sasa ni kwa kasi na kwa kiwango kikubwa sana. Tunayo barabara hizi za mradi wa DMDP ambazo zaidi ya kama trilioni 1 hivi zimekuja mkoa wa Dar es Salaam. Ambazo zinajenga zaidi ya kilomita 250, lakini mifereji na nini, ambayo barabara hizo zitatumika. Lakini pia kuna miradi ambayo tunatekeleza chini ya halmashauri wenyewe. Lakini kuna miradi ambayo TARURA wanapewa. Lakini ukiangalia kuna miradi ya DART ambayo inajengwa. Mfano kama kwetu sisi Ilala, ukiangalia ile miradi ambayo inakwenda mpaka Gongo la Mboto.
Ndio.
Inaenda kujengwa na iko katika hatua nzuri. Lakini pia angalia barabara sasa ambayo inatoka katikati ya mji pale maktaba. Inakuja barabara hii inakuja huku Mwenge. Unaona namna gani Mheshimiwa Rais anajitahidi. Lakini pia ziko barabara za ndani ambazo zinaanza kujengwa. Na kwetu sisi kama Ilala changamoto liko upande wa jimbo la Segerea kidogo pamoja na jimbo la Ukonga, ambao Mheshimiwa Rais ameleta fedha ambazo mwaka huu wa fedha huu ambao tumeuanza na bajeti imepita, barabara hizo zipo. Hivyo unaona jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake kuona namna gani barabara zinaendelea kuwa njema. Lakini kwenye eneo la bodaboda tunaendelea kuhakikisha hata bodaboda kikubwa tuendelee kutoa elimu kwa bodaboda ili kuweza kufuata sheria za usalama barabarani. Na kampeni hiyo tutaanza pamoja na kamanda RPC kupita kusimamisha barabarani, kutoa elimu ya kuvaa uniform, usalama barabarani ili kupunguza.
Sawa.
Hatuwezi kuhakikisha kwamba tuone kwamba watu wanafariki. Yaani kama wewe unajisikia faraja ukasikia bodaboda amegongwa, bodaboda amegongwa, bodaboda amegongwa. Kwa maana hivyo tuna wajibu pia kwa kushirikiana na shirikisho kwamba twende kila barabara tusimamishe, tuwaambie namna ya kufuata usalama barabarani, lakini pia tushirikiane na jeshi la polisi. Kwa nini? Kwa sababu ipo sheria ya taa nyekundu ni taa nyekundu kwa mtu yeyote, kwa sababu leseni ndio inasema.
Yes, simama.
Taa ya kijani inaturuhusu wote, si bodaboda, si bajaji, si nani.
Ndio.
Lakini pia unaenda pia na LATRA. LATRA sheria ipo ya kwamba mtu unayempa leseni lazima avae nini? Jacket. Ila twende kidogo kidogo kwa kutoa elimu kwa wadau hawa na wao wataweza kuelewa.
Safi sana, safi sana. Hamna kitu Mheshimiwa DC kinanikera mimi hata Tito.
Siko kwenye yule bodaboda, lakini kumuona yule bodaboda hapa ameweka kimguu namna hii, alafu ana kanda mbili.
Ndio. Ndio.
Ile inanikera sana ile. Sawa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tunakushukuru sana. Sasa Tito, tumalizie kwa dakika moja tu. Umekuwa kwenye fani hii kwa muda gani?
Miaka 12.
12. Unatamani kuwa mkubwa zaidi.
Sawa kabisa kabisa.
Picha unayoipata kwa haya ambayo ameyazungumza na miongozo ambayo ameiweka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala ndugu yangu Edward Mpogolo.
Ndio.
Unajiona ni Tito wa namna gani ndani ya miaka miwili mitatu kufuatia miongozo hii?
Ameongelea hapo Mheshimiwa DC namna gani kwanza wanavyotusaidia kwenye hilo ili tuweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo tunajiona sio mimi peke yangu, ya kwamba ni watu, tutakuwa watu wapya kabisa tofauti na jinsi sasa hivi jamii inavyotuchukulia. Kwa hiyo miaka miwili ijayo tulienda kujifunza kule nchini Rwanda mwaka juzi tukiwa na Mheshimiwa DC, tulisafiri naye.
Ndio. Ndio. Mlikuwa naye?
Tumeenda wote kwamba yani kwa namna gani bodaboda wa serikali inatuthamini na kutujali, imetupeleka Rwanda Kigali, tukaona namna gani wenzetu walivyo, tukaona Rwanda namna walivyo, hakuna dereva anayevuka taa nyekundu hata ikiwa usiku.
Sasa hongera sana. Ndio.
Madereva wote wanavaa kofia ngumu, madereva wote wana uniform, wana kila kitu, kwamba ni kwa dereva kule anaheshimika vibaya mno pale Kigali Rwanda.
Wasafi. Ndio.
Kwa sasa baada ya miezi michache tu, sio miaka miwili, michache tu, wale Rwanda watakuja tena kujifunza kwetu sisi. Wale Rwanda wale wenyewe wale ambao wamefika hatua juu, sisi tuko chini, lakini miezi 6-7 mbele watoa kule kuja kujifunza huku kwetu. Nimalizie pia kusema kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutujali, kututhamini. Mheshimiwa Rais ametupunguzia faini kutoka shilingi 30,000 hadi shilingi 10,000. Mheshimiwa Rais ameelekeza tupewe mikopo madereva bodaboda na bajaji, kama vile benki mbalimbali kama CRDB wanatupa mikopo ya bajaji ambao ni rahisi kabisa, madereva wengi wanakopa. Mheshimiwa Rais tuna ombi moja tu kwake kuhusiana na hii mikopo ya halmashauri. Mikopo ya halmashauri dereva kwa sisi vijana tunapewa kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35. Tunamuomba tuongezewe kidogo umri iwe hata miaka 45 badala ya 35. Sababu madereva wengi umri huo wameshavuka. Kwa hiyo tukifika miaka 45, kwamba Mheshimiwa Rais akielekeza hilo itakuwa siku yetu ni faida kubwa sana. Na tunaamini kwa vile serikali hii ni sikivu, tunaamini hilo Mheshimiwa Rais atalipokea na atalifanyia kazi au atatoa maelekezo. Hilo tu likishaisha, mengine mengi Mheshimiwa Mpogolo kafanya, mengi wengine wamefanya, lakini Mheshimiwa Rais akifanya tu hilo basi kazi imeisha. Sisi abaki tu anatudai 2025 tutamlipa.
Asante sana. Nafikiri salamu zimefika lakini uzuri sasa mkuu mwenyewe yupo hapa ambaye pia amepewa dhamana hiyo na mkuu wa nchi Bwana Mpogolo hapa.
Sahihi.
Najua imefika. Kwanza nikupongeze sana Edward.
Nakushukuru sana.
Shukrani sana kwa sababu hata mwenyewe nimefarijika kwa mipango hii hapa.
Amina sana.
Nafikiri tufanye kitu kwamba at least baada ya miezi mitatu au sita tuje tuzungumzie sasa, tufanye evaluation kwamba tangu mpango umeanza sasa tuko wapi?
Sawa. Tutoe feedback. Sawa, sawa. Tuko wapi? Sawa.
Yes. Shukrani sana rafiki na mdau wa Clouds 360 kwa kufuatilia. Tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala ndugu yetu Edward Jonas Mpogolo ambaye ameambatana na afisa au afisa habari au msemaji wa shirikisho la ndugu zetu wa usafiri wa bodaboda pamoja na bajaji mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia walikuwa na mtaalamu wao wa IT ambaye kidogo kutokana na mazingira hatukuweza kupata nafasi ya kuzungumza naye, lakini hapana shaka hapo mbele tutaweza kupata clip ya nini ambacho amekizungumza katika upande wake wa masuala ya IT kuweza kuwatambua hawa jamaa kidijitali. Mapumziko kidogo tu, alafu tunarejea na James Tupatupa na benchi la ufundi. Hii ni Clouds TV.